Na maelfu ya wakulima katika kaunti mbalimbali wanazidi kukadiria hasara si haba kufuatia mvua kubwa inayozidi kunyesha humu nchini.
Na wakulima hao sasa wakitaka serikali kuchukua hatua madhubuti kubadili hali, la sivyo huenda taifa likakumbwa na janga la ukosefu wa chakula.
Na Chrispine Otieno anatujengea taswira kutoka kaunti mbalimbali.
Ndiyo taswira inayozidi kukumba maeneo mbalimbali nchini kufuatia mvua inayozidi kunyesha na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa kwa Wakenya. Miongoni mwa waathiriwa ni wakulima wanaozidi kulalamikia uhalisia wa mambo katika mashamba yao. Katika kaunti ya Busia, hii ndiyo taswira maeneo ya Teso North. Familia hii isijue pa kuanzia wala kumalizia. Shamba lao la zaidi ya ekari 6 imezama na mihogo zote ambazo zilikuwa tegemeo kwao. Maisha hapa yamelemea wakazi, wito wao ukiwa.
Na ombi langu kwa serikali ni kwamba waweze kutupa sisi mbegu na mbolea kwa msimu ya pili ya upanzi, ili tuweze kupanda tuwe na chakula ya kutusaidia hapo mbeleni.
Na mimea zetu zimeweza kubebwa kwa mashamba. Mihogo ambayo tulikuwa tumepanda tukitarajia ya kwamba mihogo ndio kitu ambacho huwa inatusaidia, yote imeoza na tumeweza kung'oa kutoka kwa mashamba.
Hali ni hiyo hiyo maeneo ya Bunyala Budalangi. Hapa wakulima wakilazimika kutumia boti kuzuru mashamba yao. Hii ikiwa ni baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake. Wakulima eneo hili wakisema huenda uzalishaji wa chakula ukaathirika pakubwa iwapo hatua kabambe hazitachukuliwa.
Sisi tunakwanga mwezi wa 5 tunakula maharagwe. Sasa hii maharagwe hatuwezi tukakula. Hasa saa hii karibu eka 4 napoteza karibu milioni 2 kwa sababu ya hii maji. Na unapata kama mtu kama mimi nimeenda nimechukua loni nikilima huu mpunga.
Katika kaunti ya Kisumu, waathiriwa wa Ombaka kule Kakola pia wanahofia maisha yao. Wafugaji na wakulima wa mpunga ni miongoni mwa wakazi ambao maisha yao ni kama yamekwama. Jijini Nairobi na Machakos, maeneo ya Mlolongo na Syokimau, hapa pia mafuriko yalisababisha hasara isiyo na kifani kwa wakulima na wafanyabiashara. Wakulima wa mboga wakikadiria hasara ya maelfu ya fedha kutokana na mvua inayozidi kushuhudiwa.
Shamba zetu chakula kimekauka, haswa mboga ambao tunapanda na inatusaidia kuendelesha maisha yetu. Saa hizi tuko na wakulima zaidi ya 400 hapa within Syokimau Mlolongo ambao wameathirika, na utapata hao wakulima kama wataenda kupata mbegu ama wasaidike wapate mbegu na mbolea, itakuwa ni ngumu sana kwao kurudi kwa mashamba yao.
Tumekuja kugundua mvua haikuangi na notice. Mimi mwenyewe hapa nimelima mboga kwa miaka 14. Niko na shamba eka 1.5. Hiyo shamba yote imeenda na maji, ile ilibaki kwa shamba maji ilisimama hapo, mboga yote imeungua.
Waathiriwa wakiwa na ujumbe kwa serikali iwe na mpango maalum kabla ya majanga kubisha hodi. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen.